And respect the wishes of the voters as expressed at the ballot. We believe that when leaders and governments lack popular support, as is presently the case, accountability, empathy, democracy, and good governance cannot be expected, and the nation cannot move forward. This is the tragedy that afflicts this country today. It is the reason enough for that well-known primitive voice in Kenya Kwanza to stop losing sleep over an imaginary handshake. Kenya Kwanza is too shady to be embraced. That is why we have agreed to give dialogue a chance. We embrace the talks to secure a good deal for Kenyans, and if the deal will not be forthcoming, Kenyans can be sure we will not pursue vain dialogue. Those who want to take over Jubilee are the same ones who live in the mortal fear over their positions and political future. They are the ones living in the nightmare of a handshake nobody is interested in. They want to destroy Jubilee not because it is weak, but because they recognize Jubilee is a force now and could be an even bigger force and a threat in years ahead. I urge you to stay focused in creating an atmosphere that will allow the country to take a critical look at traditions and institutions with a view to creating an atmosphere for constitutionalism to take off and thrive. I therefore encourage you to implement the resolutions of this convention with the confidence that the full force of Azimio la Umoja is covering your back. God bless Jubilee Party. God bless Azimio. God bless Kenya. Haya. Sasa nitasema kwa muktasari swala nyeti ambayo tuko nayo hapa. Kwanza ni mambo ya gharama ya maisha ambayo imepanda sana. Pili, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya sukari imepanda, hata karo ya shule imepanda na kodi ya nyumba. Sasa juu ya hiyo wanataka kuongeza ushuru. Juzi niliwaambia kwamba punda imechoka, punda imechoka. Niliwaambia ya kwamba Wakenya hawawezi tena kumudu ushuru zaidi. Ile ambayo wanatozwa wakati huu nataka ipunguzwe. Manake Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Kwa hivyo mambo gharama ya maisha tutazidi kupigana juu yake. Pili ni mambo ya uchaguzi, mambo ya sava. Tulisema mpaka sava ifunguliwe. Juzi nilipoambia wanasema oh, sava ilifunguliwa. Nikauliza ilifunguliwa wapi? Wanasema mambo ya uchaguzi ilikwisha. Sisi kama Azimio si watu ambao wanalalamika kwa hovyo. Mliona hapa Bomas of Kenya kulikuwa na makomishina 7, Chebukati na wengine na wawili na wengine wanne. Wanne walisema la, yale matokeo ya bwana Chebukati hayakuwa kweli. Walisema namna hiyo mpaka wakatoka pale wakaenda kule Serena Hotel wakatoa taarifa tofauti na yale ya bwana Chebukati.
Kwa hivyo na baadaye jamaa akapiga firimbi na akatoa matokeo ya uchaguzi wa halali. Kwa hivyo tunataka tuangalie hiyo sava ili tujue ni kitu gani iko ndani yake. Ukweli hiyo ni sharti mpaka ifanyike, mpaka ifanyike. Tatu, tumesema hatutaki kuona kama watu wanaingilia mambo ya ndani ya vyama vya Azimio. Kwa upande mmoja wanasema wanataka kuimarisha multi-party democracy, badilisha weka ofisi ya kiongozi wa upinzani katika bunge. Kwa upande hii unaua Jubilee, unaingia ODM, kwa hivyo unaingia ndani ya Wiper. Tumesema hii hatutakubali. Wale ambao wameingia kwa biashara ya umalaya ya siasa, kama umeingia biashara ya umalaya ya siasa, jiuzulu ile tikiti ambayo ulipewa, rudi kwa wananchi, uchaguliwe upya. Mimi nilipotoka katika chama changu cha Ford Kenya kaingia NDP, nilijiuzulu kwa bunge, nikarudi hapa kwa watu wa Lang'ata, wakanichagulia tena kama mbunge wa Lang'ata. Wengi walitoka namna hiyo. Marehemu Dr. Protas nani huko Kisii, Likowa, Momanyi, Shamala, Apili Wawire, Aniri na kadhalika. Wengi walijirudi katika uchaguzi. Kwa hivyo tunasema badala ya kuchukua Jubilee uende naye katika Kenya Kwanza, toka kwenda peke yako, nasimama na chama ya Kenya Kwanza au UDA, tuonane na wewe kwa kiwanja. Mwingi mwisho wamesema Kenya ni kampuni ambayo kuna hisa, ati wengine wako na hisa mingi zaidi, wengine wana kidogo, wengine hawana. Swali ni kwamba kama kuna Wakenya ambaye hawana hisa, wanafanya nini Kenya? Wanafanya nini Kenya? Kama hatuna hisa, unatutoza ushuru ya sababu gani? Wanasema tulipe 3% ya pesa yetu na nyumba waweze kujengea sisi. Tumesema ikiwa kama nyinyi mnasema mambo ya hisa, na tunataka Bwana Ruto atuambie mimi kama yeye anaunga mkono mambo ya Bwana Gachagua, maana Gachagua ndio naibu wake. Ukisema ya kwamba Kenya ni kampuni, basi sisi tutakushtaki, tunaenda kwa Umoja wa Mataifa tuseme tunataka self determination.